Kwa hiyo hapa ninapoongea ni tayari mashamba 8 yameshaanzishwa kwa ajili ya kufundishia wakulima namna ya kusimamia hili zao la nyanya kwa ubora. Na bahati nzuri hiyo mbegu tulipewa bure na hawa watu wa SUA Fair Planet, na wakulima tuliambiwa kwamba tujitegemee kwa pembejeo ambazo zinahitajika kwa ajili ya kustawisha lile zao la nyanya. Katika hayo maombi ambayo watu waliomba ni kwamba watu 8 walipatikana, walionekana kwamba wako tayari kuanzisha bustani hizo, na tayari hizo bustani tayari hapo iko kwenye hatua ya kuzaa, yani nyanya iko kwenye hatua ya kuzaa sasa hivi, na wamefanya kazi nzuri, inaonekana, hata sisi ni mashahidi. Jamani, mnaona mashamba yale ya wakulima, mashamba ambayo yako kwenye maeneo yetu, mnaona kuna tofauti kati ya yale mashamba na yale ya kwetu ya kulima kila siku? Kuna tofauti au hamna? Tofauti ipo eh? Ni kweli tofauti ipo, sababu mimi niliona kuna watu wanalima yale mazao lakini hawaweki labda ile miti, hawaweki mbolea. Unaona? Unajua kilimo ni gharama eh? Kilimo ni gharama kwa sababu ili upate lazima ugharamikie. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba kupitia elimu hii ya mashamba darasa, jamani, tushirikiane na sisi tumekuja na mkakati pamoja na mashamba darasa hayo, lakini idara ya kilimo tumesema kwamba kila kitongoji tutakuwa tumepanga siku, ni siku gani wananchi watakuwa wanafundishwa kutokana na maeneo wanakoishi kule, kwamba kila kitongoji kuna siku ambayo tutapanga, afisa kilimo atapanga kwamba kitongoji fulani siku fulani tutakuwa tunajifunza mbinu bora za kilimo na teknolojia ambazo zinakuja sasa hivi. Lakini lingine ambalo naliona ni la muhimu sana, kuwa na daftari ya mkulima. Kuna daftari ambalo tumelidesign sisi kama wataalamu kwamba unapokuja huko ni wakulima wangapi umewaweza kuwashauri na kwa teknolojia ipi, lakini huyo mkulima aandike nani namba yake ya simu na kusaini kwamba kweli hiyo elimu ameipata. Naomba mtushirikiane kwa ajili yetu. Hii serikali inawajali sana wakulima, pamoja na kwamba kuna baadhi wanasema serikali haituoni. Sio kweli. Hiyo mimi nalikataa, kwa sababu juhudi zote hizi tunazozifanya ni kwa ajili ya sisi wakulima, sisi wafugaji na sisi wavuvi. Maana mimi nasemea kwa ajili ya idara yangu, ni kwamba tujitahidi kuwapa ushirikiano wataalamu wetu. Sisi kwa sekta hizi zetu za huduma za jamii ni kwamba sisi ni washauri tu. Mahitaji mengine unashauriwa, kama ni kwenda kununua viuatilifu unashauriwa na mtaalamu, kama kwenda kuchukua si mbolea unashauriwa na mtaalamu. Pembejeo magharama zote ni kwa ajili nani, ni juu ya mkulima mwenyewe. Sawa jamani, lakini wakati mwingine serikali inatoa ruzuku. Kuna ruzuku kama alivyotoka kusema kiongozi sasa hivi hapa kwamba kuna mbegu ya ufuta kwa mwaka huu, msimu huu tumeandaa mbegu ya ufuta. Kwa hiyo tutajitahidi sana angalau mapema basi wakulima wetu waanze kupata hiyo mbegu ya ufuta kwa ajili ya kupambana na hili tatizo la tembo, kwamba hata tukikosa huku basi angalau tupate huku. Sawa jamani, kwa tutajitahidi. Lakini pia kuna ruzuku zingine za mbolea serikali inatoa. Kwa hiyo tunaomba mjiandikishe kwenye mifumo hii ya kwetu ya mbolea ya ruzuku. Kama kuna mtu bado anajiuliza, serikali inaendelea kutoa huduma hii nchi nzima sasa hivi. Wale wakulima wote mtoe tena takwimu sahihi, kwa sababu wengine mtu ana eka 10 anataja eka 1. Siku ya kuja kupata hata ruzuku nyingine anashindwa, sababu tayari hata kwenye takwimu inaonyesha wewe una eka 1. Kwa hiyo tujitahidi sana kutoa ushirikiano kwa wataalamu wetu.